Amesema wewe usihubiriwe na mwanamke, lakini unaenda kukaa kwa kanisa unahubiriwa na mwanamke. Sasa utamwamini vipi?
Ikisemekana hivyo mwanamke ni mwanadamu,
Ni mwanadamu hivi kwa nyumba wewe, nani kichwa cha nyumba?
mwanaume
Mbona si mwanamke? Kuna nabii mmoja Mungu alituma mwanamke? Kwa sababu wanawake wako na maneno yao, wakiwa na zile siku zao wako hatarini, ni wachafu. Sasa atakujaje kukuhubiria wakati ako na hizo vitu, alafu yeye ndio reverend? Wakati hata akiwa nayo wewe ukiwa kwa nyumba hufai kumguza juu ako na najisi. Sasa Mungu kabainisha, kaweka mahali pa wanawake na kaweka mahali pa wanaume. Hajaiona wewe, mkonfirmie hilo andiko. Muoneshe. Kwa sababu ndivyo hivyo. Ukuwe Muislamu uweze kuabudu Mungu, kwa sababu hujawahi abudu Mungu tangu ulikuja dunia hii. Na tena sisi hatuogopi, tunaweka speaker hadharani tunasema Uislamu ndiyo njia. Haiwezekani Mungu ni mmoja kuwe na njia mbili.
unamwabudu Mungu, nami namwabudu Mungu kwa njia yako yenye unamwamini Mungu ni yako,
Safi kabisa. Vipi? Kuna kuamini na kuabudu, vitu viwili tofauti.
ndio hiyo.
Sasa wewe uabudu.
Nami naamini Mungu
Hebu fanya hivi rafiki yangu, kama wewe unaamini Mungu ni mmoja, kuwa Muislamu tuende msikitini, basi hakuna chingine. Wala tukupeleki kwa mto. Utamezwa na mamba.
Karibu katika msikiti.
Hapa hapa msikitini tu basi.
Mwongeleshe, mwambie.
Uko tayari? Uko tayari? Hapa hapa tuko hiari yako. Ama unajua ukiwa Muislamu shamba umenyang'anywa. Hicho ndio kinachokuzuia, lakini unajua haki ni Uislamu. Ndio sisi tunakula raha kabisa, tunakijua Uislamu ndio utatupeleka kwa Mungu. Kwa sababu sikiliza nikwambie,
kwa njia yako ni yako, kwa njia yako yenye unamwamini Mungu ni hiyo, nami namwamini
njia ni moja, njia ni moja. Hata Yesu alifunza njia moja. Yesu alifunza njia
njia moja.
si mbili. Na iwezekani Mungu awe mmoja atume manabii na njia yake kila mtu. Njia ni ngapi? Njia ni moja.
Hata unipime imani,
Mimi sikupimi na sio lazima uwe Muislamu. Tukiwa Waislamu wote motoni aende nani? Wakati kuna moto na uzima wa milele. Lazima wengine waende motoni na wengine waende uzima wa milele. Sasa lazima wengine waende pande ya Mungu na wengine wampinge. Tukiwa wote pande ya Mungu, Mungu atakuwa muongo. Ndio Mungu endelee kuwa mkweli, lazima wengine wakae pande hii na wengine pande hii. Wachana na saa Manchester ilishashinda jana, uko na raha. Tatizo nini? Hapa tunaongea mambo ya Mungu.
wewe naelekea boba, naelekea boba,
Mpe maiki huyo nikuoneshe. Hebu 19:10 Ufunuo.
19:10 kitabu.
Ndio. Nimfunze kitu kijana, tumwache. Yeah, ameshafikishiwa. Shauri yako rafiki yangu, mraziko na sanduku, tai, charger, vest, wakati Biblia haijafunza hayo maneno.
Haya,
Alafu mtu anakuambia na kununulia jeneza ya ngiri 100 na ukiwa high 50 yako kupa. Twende.
inasema hivi: nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Aha. Safi. Ndio.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu,
Mimi safi. Safi. Ndio. Mpe. Wewe uko na ushuhuda wa Yesu.
upo
Mpe maiki huyo.
walio na ushuhuda wa Yesu wamsujudie Mungu.
Safi. Mpe. Kwamba ukiwa na ushuhuda wa Yesu umsujudie nani?
Mungu
Wewe unasujudu
ndio
vipi? Mpe hiyo karatasi hasa na tuoneshe. Wewe umekiri uko na ushuhuda wa Yesu, na Yesu anasema ukiwa na ushuhuda wake lazima usujudu. Wewe unasema unasujudu, tuoneshe unasujudu vipi? Ndio hiyo hapo karatasi. Tuoneshe. Kama unasujudu kweli wewe uko na ushuhuda wa Yesu, lakini kama usujudu, muongo kabisa.
kwa njia yangu na sujudu, hiyo ni yangu, kwangu hapana.
Maneno yako sio kwako, kwa mujibu wa andiko. Aha, mpe hujui maana ya kusujudu. Wewe hujawahi kusujudu. Ngoja tukufunze nini maana ya kusujudu. Nyakati wa pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3
7:3. Sikiliza tukufunze maana ya kusujudu kwa sababu hujui. Tulia hapo tu,
inasema, wacha tukusomee hii.
Haina shida. Masaa hiyo mpira ukienda saa hizi na ikose kufanyika ama mvua inyeshe, si utatulia? Tulia, ama huyo date wachana nayo. Sikiliza mambo ya Mungu.
Inasema wakatazama wana Israeli wote uliposhuka ule moto, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu,
Aha. Ndio. Safi. Safi. Ndio. Angalia hapa Manchester, maana ya kusujudu. Yesu alisujudu, wanafunzi wake walisujudu. Na mtu anashika Biblia asiposujudu jehanamu lazima afike. Wakasujudu
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu.
wapi? Safi. Mpe. Kwa hivyo kuabudu Mungu ni kupeleka kichwa mpaka wapi? Imeisha betri maiki.
Au unanipima imani?
Rudia tena, soma mwenyewe uende ikafutika. Mpe maiki na Biblia asome.
Haya, nayo maiki ndio hii.
Soma rafiki yangu, uende ikafutika.
Mambo ya Nyakati 7 mstari wake wa 3. 3 inaanzia wapi? Hii hapa watu
Soma.
Wakatazama wana wa Israeli wote aliposhuka ule moto, uliposhuka moto, utukufu wa sakafuni, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni,
Ehe. Ndio. Sio aliposhuka ulipo. Ndio. Hakuna sakafu. Ndio. Ndio. Wakafanyeje?
wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Wakafanyeje? Umeona rafiki yangu, wewe ukisema unaabudu kichwa lazima upeleke chini. Kama upeleki wewe endelea kukaa hivyo, endelea kuwa mpinga Kristo.
Hayo ni yako. Ni yako.
Yangu wangu ama ya Biblia.
ni yake ama ni ya Bible?
Wewe vipi? Habari ya mzee?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Hebu nikusalimie ndugu yangu kwa ajili ya Mungu tu. Njoo in the name of Jesus. Wanakuita nani rafiki yangu?
Joshua.
Joshua, jina kubwa bana. Hebu kidogo mzee wangu. Hebu kidogo tu nikupe kiti panapo wazee hapaharibiki sana. Usio lazima maswali tu, unatulia tu hapo. Tulia tu mzee wangu. Uko sawa?
Unaangalia tu maandiko.
Kuwa Muislamu basi.
Hapana.
Kwa nini?
Wacha nikiwa Mkristo.
Kwa nini? Mzee, hebu kalia hapo. Panapo wazee hapaharibiki. Kwa nini usiwe Muislamu?
Sijui mambo ya dini ya Kiislamu, mimi ni Mkristo tu.
Unasemaje leo nikufunze kidogo kuhusu Uislamu? Si lazima ufunzwe ujue Uislamu. Wewe unasemaga Uislamu ni nini?
Ni sawa, sisemi chochote, lakini Uislamu pia ni dini.
Dini ya Mungu. Na Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Ikiwa ni mmoja kunaweza kuwa na njia mbili.
Hakuna.
Kwa hivyo njia ni ngapi?
Ni moja tu.
Unasemaje na nakwambia njia ni ya Uislamu?
Wacha nikae hapo Ukristo juu mimi nimezaliwa huko na nimekaa huko tu.
Barikiwa sana. Na Yesu anasema tujitie nira yake, tujifanye nini? Tujifunze kwa nani?
Tuache tu.
No, Yesu anasema yeye ni mwalimu, tujifunze kwake, si ni kweli?
Ndio, lakini
Kila kitu ambayo Yesu alifanya na sisi tufanye, si ni kweli?
kweli.
Je, wewe hapo kama Joshua unafanya Yesu aliyotenda?
Nafanya.
Je, Yesu alienda kanisa kama Joshua?
Hiyo sitajibu saa hii.
Au tajibu? Lakini unajua kwamba Yesu hakuenda church Joshua.
Alienda tu.
Kanisa gani? Kwa sababu kuna Rejo, kuna Roho, kuna Catholic, kuna gani gani?
Bora ni kanisa tu, ilikuwa siku ya Sunday tu.
Unajua maana ya kanisa?
Kanisa ni mahali tunakutania tunamuomba Mungu.
Safi kabisa. Hebu Wakorintho wa kwanza 11:17, sikiliza anzia 16, sikiliza Joshua, hiyo Biblia ningependa tu iconfirm, urudi hapo umesimama, usiseme ni ingine. Nenda usikilize hilo andiko, urudi hapa mahali umesimama, alafu utatafakari. Karibia hapo uone vitu.
11.
Sijakwambia ukae. Nataka uiangalie kama ni Biblia isisomwe uruke. Soma hiyo.
Inasema nianze 16.
Ndio. Muislamu rafiki yangu. Hebu nisalimie. Kanisa gani?
PAG.
PAG ni ya ule Mkikuyu bwana.
Kuja.
Napenda vijana kweli. Hebu kaa hapa ndugu yangu tufundishane mambo ya Mungu.
Karibu.
Kaa hapo tusitaki usimame.
Hapo. Hapo.
Ndio. Muislamu huyu.
Anauliza unataka kusoma wapi kwanza?
Hebu mzee nikusalimie ndugu yangu.
A confirm.
Muislamu, Muislamu.
Confirmation.
Kidogo tu itagonga hii maiki. Mimi nakupa kiti. Unataka kufuatilia Wakorintho wa kwanza 11:16.
Alafu useme imeenda tofauti. Soma hiyo mzee, sikiliza Joshua hiyo.
Haya, 11:16 inasema kama ilivyoandikwa, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu.
Ndio. Ehe. Hatuna. Safi. Ehe, wala makanisa ya Mungu.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ndio. Atusifu Joshua ya kwamba huko umeniambia Joshua mnakusanyika kwa kanisa ati nini?
mnakusanyika si kwa faida, si kwa faida, si kwa faida,
Ati nini? Kwa hivyo Joshua, leo kwenye ulikuwa umeenda kusanyika si kwa ajili ya faida, ni nini?
bali kwa hasara.
Umeona Joshua, wewe endelea kutafuta hasara, mimi sina kifua. Maliza.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Kwanza Joshua, ukikutanika kwa hiyo church,
nasikia kuna faraka kwenu.
yani mnafarikiana, Mkatoliki hataki kuona SDA, Mokorino hataki kuona Rejo, na nyinyi wote mnadai mko pamoja. Wapi ilitokea? Wapi ilitokea maneno ya uongo? Maneno ya uongo. Kama mnaenda kwa Mungu mmoja nyinyi wote, sio biashara zinapigwa, mungeingia kanisa moja nyinyi wote.
Mtu anatoka hapa anaenda mpaka
Ati anaenda kuona Pastor Ng'ang'a town na ameacha makanisa huku. Kwa hivyo ni kumaanisha hizi hazina Mungu, huko ndio kuko.
makanisa ndio hivyo.
Rafiki yangu, hiyo iko wazi.
Kwamba kanisani
2:12 Ufunuo. Joshua mimi namfunza hapo, si lazima aketi, lakini kanisani wewe endelea kuenda kuimba rap dombolo, wanawake wakiwa na siku zao chafu wako huko, unakuwa najisi, unakuwa ulienda kufanya tizi. Afadhali hata ungeenda gym upate maso. Ehe,
unaokota hasara kweli kweli.
ndio.
Inasema yeye aliye na sikio,
Hebu mpe nani Joshua, si uko na sikio rafiki yangu? Sikiliza hiyo Biblia hiyo, Ufunuo hiyo 2:12. Ehe.
yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio. Tulia niulize Joshua. Andiko linasema Joshua, ukiwa na sikio usikie, Roho ayambia nini?
Kanisa.
Sio ni msikiti, sawa? Ni wapi?
Kanisa.
Sikiliza hiyo. Ehe.
Inasema yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Barikiwa.
Na kwa malaika wa kanisa Pergamo andika,
Lililoko wapi? Sikiliza huyo malaika ako juu ya church anaandikaje?
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo, na pajua ukaapo, hapo kanisani yane ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Wapi? Safi. Wewe. Safi. Cha nani? Unaona ndio kila siku Sunday pepo toka, achilia viti. Haiwezi toka Joshua viti, itaenda wapi na huko ni kwake?
Riverside.
Joshua, hiyo umeelewa, uende ufanye uchunguzi. Hebu mpe rafiki yetu huyo.
Haya, nayo huyu
Hebu nani kaa pande hii mpigie. Huyu PGA kaa kwa hii kiti. Kaa kwa hii kiti ingine. Hiyo ndio iko na hiyo weight yako. Rafiki yangu nikumbushe jina lako.
Naitwa Harrison.
Harrison, barikiwa sana. Kanisa gani?
Salvation Army.
Salvation Army. Jeshi la Wokovu. Barikiwa sana. Unasemaje wewe Muislamu rafiki yangu?
Siwezi.
Sio lazima. Kinachokuzuia usiwe Muislamu nini?
Najua hatuko hapa kupiga dini.
Ndiyo.
Unaabudu katika msikiti, mi naabudu katika kanisa langu penye nimelelewa.
Ndiyo. Safi kabisa, wala si kina kifua. Mimi naabudu msikitini kama Yesu, kama Ibrahimu, kama Nuhu, kama manabii wote. Wewe unaabudu kanisani kama nani?
Nimerudi kukuambia kwamba hatuko hapa kupiga dini yako, siko hapa nipige dini yako.
Ndiyo. Ndio nasema hivi. Sisi tumekatazwa kupiga dini. Tunachofanya 7:27 Mhubiri. Hebu sikiliza hiyo kwanza. Sawa, nakupa maiki, mpe huyo.
Niko hapa tu nisikilize.
Haya, mpe kidogo uone. 7:27 Mhubiri.
Mhubiri,
Sikiliza hiyo rafiki yangu vizuri.
kitabu ni cha Mhubiri huyo hapo.
Kama wewe unaamini Mungu ni mmoja, jua njia ni moja, iwezi kuwa mbili hata mkitangaza na helikopta. Ehe.
Inasema 7 nianze ngapi mwalimu?
27.
27 hii hapa.
Inasemaje?
Inasema tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona hayo
Safi. Ndiyo. Anakuambia wewe usikae ndee. Lazima uone ali umeona haya.
kwa kulinganisha hili na hili, ili kuitafuta jumla.
Ili ndiyo mpe. Kwa hivyo lazima tulinganishe hii na hii ndio tujue mahali tunaenda rafiki yangu. Hatuwezi enda blindly.
Nataka kuuliza hivi, Sasa nikwambie kuwa Mkristo, unaweza kuwa Mkristo.
Uliza. Ukinipa ushahidi wa kuwa Mkristo nakuwa. Ukinipa ushahidi nitakuwa. Kwa sababu mimi nakwambia uwe Muislamu kwa sababu niko na ushahidi ya kukwambia uwe Muislamu utafaulu. Kwa sababu church mimi nimekaa.
Sawa, wacha tu nisikilize vile tu mnasema.
Hatusemi. Una swali gani ungependa kuuliza Waislamu? Muislamu wewe? Hebu mkalia pale ndugu yangu, usisimame usiende. Uko safe hapo. Rafiki yangu, swali gani wewe ungependa kuuliza Waislamu? Tuulizeni sisi Waislamu maswali ya Kiislamu. Ndio tuwatoe shaka. Muislamu ni haramu kuua mtu. Isipokuwa
Sina swali yote.
Ndio nakwambia hivi, unajua nimesema Muislamu ni haramu kuua ukatingiza kichwa. Nilikuwa nafikiria unapinga. Muislamu amekatazwa kuua. Muislamu amekatazwa kukula mali ya watu. Ukiona Muislamu anakula mali ya watu, huyo si Muislamu. Kapinga amri ya Mola wake. Si ndio?
Ni kweli.
Rafiki yangu, sadaka kanisani mnatoa mtoi.
Hiyo ni siri yangu na Mungu wangu.
Unatoa sadaka.
Hiyo
Fungu la 10 ndio siri.
ni
Sadaka ambayo mnaitishwa sasa ni masaa ya ile wimbo inapigwa, kitabu inazunguka, watu watoe. Hiyo pesa mchungaji anachukua, ananunua gari, akitaka gari anawaambia mchange, nyinyi mkitaka muombewe.
sio hivyo unafikiria.
Ni nini?
Kutoa sadaka hatutolei binadamu,
Aha. Unatolea nani?
natolea Mungu wangu.
Huyo Mungu ameamurisha venye sadaka yake itakuliwa na watu, kwa sababu yeye hawezi kula. Sawa si sawa?
Wewe sijua penye huwa tunatoa sadaka kwa kanisa langu.
Ndio nasema hivi, hujanielewa. Narudia tena. Ukitoa sadaka umetolea Mungu, sawa?
Sikatai.
Huyo Mungu ndiye anakula hiyo sadaka.
Hakuli sadaka.
Safi, anayekula nani? Unaona rafiki yangu? Kwa hiyo ujanja sisi tuko naye ya kanisani. Sadaka inafaa ipewe maskini, mayatima na wajane. Hakuna andiko imesema pasta akule sadaka ya Wakristo, hakuna. Ikitolewa kwa kanisa inafaa itafutwe mayatima, maskini na wajane walishwe. Lakini kasisi kutembea na V8 alafu anakula hiyo mali na kuna mjane analala njaa, hatari sana.
Nimeku
Hatari rafiki yangu.
sawa.
Unasemaje twende msikitini tukaswali kama Yesu?
Siwezi abudu msikitini.
Kwa nini? Kwa sababu msikitini Yesu kaenda 4:16 Luka. Alafu unionyeshe mahali Yesu na Mkristo yoyote anionyeshe mahali Yesu aliingia kanisani. Kwa Yesu kwanza chachi hakuna.
Moja tu
Soma hiyo.
inasema,
Miaka 2000 wewe. Ehe.
naye Yesu akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato kaingia katika sinagogi
Hapo safi. Kafanyaje? Kama
kama ilivyokuwa desturi yake.
mpe. Kwa hivyo tabia ya Yesu ilikuwa kuingia wapi?
Sinagogi.
Safi sana. Sinagogi unajua maana yake nini?
Hebu unielezee.
Mimi sijui. Waliotafsiri Biblia waliongozwa na nani? Na roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Wanaweza kosea? Wanaweza kosea? Wewe kama hutaki kukaa chini nishakupa kiti, tuuliza mapepe rafiki yangu. Mambo ya Mungu ishautiwi. Kaa pale, toa hoja yako, twende kimaandiko.
Njoo kuja utufundishe hiyo maneno
Lakini ushabiki huko uambie refari ni penalty na uko nje atakusikiliza vipi? Si unakaa mezani. Rafiki yangu, waliotafsiri Biblia waliongozwa na roho nani?
Roho wa Mungu.
Wanaweza kosea?
Hawezi kosea.
Haya, msongezee hiyo Biblia, Kibaki kamaliza kazi. Hebu tusomee watafsiri wa Biblia walituambia sinagogi ni nini?
maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Acha asome mwenyewe.
Neno sinagogi hili hapa maana yake
Ni nini rafiki yangu?
Msikiti.
Ala, kumbe Yesu msikitini, lakini wewe wapi?
kanisani.
Sijakwambia umpe maiki. Maiki ya kwako.
Mimi niko sawa.
Umeridhika. Kwa hivyo kutoka leo umejua sisi tunakiri Yesu kaingia msikitini kwa ushahidi.
Niko sawa lakini siwezi abudu msikitini.
Tukiwa Waislamu wote, nani aende motoni? Wakati Mungu ameumba moto na uzima wa milele, lazima wengine waende paradise na wengine waende jehanamu. Ndio Mungu aendelee kuwa mkweli. Tuwezi mfuata wote. Tuwezi kufuata Mungu wote. Rafiki yangu, hatuwezi. Lazima wengine wakuwe pande ya Mungu na wengine wakuwe pande ya Ibilisi, kwa sababu Ibilisi kafanya kazi yake.
Hata hapa anafanya kazi yake. Anakushawishi bwana, kwa sababu kazi anafanya. Mimi sijakwambia, hebu tulia tu hapo ukae na starehe zako unielewe unisikilize. Hebu mpe huyo wa PAG.
Anayo.
Kanisa ya Mkikuyu. Wanakuita nani?
Boniface Ondego,
Ondego. Kutoka Nyanza eh? Rafiki yangu, wapi?
Western,
Western. Huu ni Muluya. Huu ni Waingo sana. Umetoka wapi huko? Shianda, Kakamega, Shamakhokho.
Kakamega, Ikonyero.
Wapi? Onyiro. Mimi nilikuwa nakaa pale Msalaba, hapo Sabatia na Butere na Shianda. Huko kote tumehubiri na tunaenda kuhubiri bado. Sisi tunahubiri na ushahidi. Hatuendi kichwa. Kelele, kelele wachungaji wanatuweza, lakini kimaandiko hawapo. Kwa sababu wamefanya biashara fulani ambayo nitakuonesha. Ehe. Rafiki yangu, kuwa Muislamu bwana, kama Yesu, kama Musa.
Kusudi ya Muislamu na Mkristo wanamuomba nani?
Kumuomba Mungu anamuomba tofauti, lakini Mungu aliyetuumba Mkristo na Muislamu ni mmoja.
Swali nimeuliza, wanamuomba nani?
Ndio najibu hivyo. Nani yao?
Muislamu na Mkristo.
Sisi Waislamu tunaabudu Mungu na tunamuomba Mungu, kwa sababu kuna kuomba na kuabudu. Kuomba hata hapa tunaweza kumuomba Mungu tuzuie mvua isitunyeshe tumalize. Tumeomba, lakini kuabudu ni kitendo maalum.
Kitendo kati ya kuomba na kuabudu ipo, si ndio?
Ndio.
Unapomwimbia Mungu kwa kusifu, hiyo ni kuabudu.
Ehe. Sasa
Na unapokuwa na shida unamuomba nani?
Mungu, lakini kwa kuimba
Mkristo anapomuomba Mungu, anapomwabudu Mungu kwa kuimba ni Mkristo, si ndio?
ndio. Aha.
Muislamu unapoimba unamwimbia nani?
Sisi hatuimbi msikitini.
Unafanya nini?
Point of correction.
Unafanya
Tunafanya nini? Mpe huyo 22:77. Fanya haraka kijana.
Nishafika 22:79
Fanya haraka. Mtu yote ako na swali kuhusu Uislamu usiogope, meza iko hapo.
inasema
Tunaona umekunywa wewe. Sisi tumeambiwa ni haramu kukunywa. Lakini ukikunywa kwa sababu Paulo anasema kadogo si kabaya. Wewe endelea kwa raha zako.
takutana na Mungu mbele mbele.
Kaburini hapa moto, nyumba haina taa, unabaki peke yako.
Inasema naipigania ni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Safi.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Yeye Mungu. Safi. Safi.
Nayo dini hii, yani ya Uislamu, ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ni nini? Safi. Kwanza Ibrahimu alikuwa Muislamu. Kabla sisi tuwe Waislamu, Ibrahimu kawa Muislamu. Ndio sisi tunasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Wala hakuna kifua hilo.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Safi. Tangu vitabu hivyo tunaambiwa rafiki yangu ni Torati, Injili na Zaburi.
na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo, ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
Na katika Qur'ani hii tumeitwa Waislamu. Hey. Safi. Safi.
Basi simamisheni sala,
Hey. Sikiliza, ndio unasikia Marekani hata sasa hivi kama nusu saa hivi utasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunaambiwa tuende katika swala tukasimamishe swala, tuabudu Mungu.
inatoeni zaka, na shikamaneni pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Safi. Ndio. Maliza.
Yeye ndiye Mola wenu, Mola mwema alioje na msaidizi mwema alioje.
Safi. Ndio. Safi.
77 inasema, enyi mlioamini, salini,
Ndio hii. Tunaambiwa hivi rafiki yangu, salini kurukuni kurukuu namna hii.
yani rukuuni na sujuduni, sujuduni
Ati na tunaambiwa tusujudu. Angalia hapa rafiki yangu, tunasujudu sisi wala hatuogopi.
na sujuduni,
Kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka chini.
na mwabuduni Mola wenu.
Mpe. Kwa hivyo ukisujudu unaabudu nani?
Mungu.
Sikusikii, tumia maiki.
Mungu
Wewe unafanya hivyo?
nikipiga magoti na kushuka?
Sijasema hivyo, mimi nimeuliza, ungesema ndio ama hapana, ndio ama hapana. Je, wewe unapeleka kichwa chini?
Hapana.
Basi hiyo ndio jibu rafiki yangu. Sasa wewe unaabudu vipi?
Sasa kivyako kama Muislamu, nyinyi Uislamu kwa kushujudu, mimi Mkristo, iwapo nitasimama, hata kama nitasimama, lakini
Ndio nasema sisi Waislamu tumeambiwa tuabudu namna gani? Safi, kupeleka kichwa wapi? Ndio.
ninamuamini Kwa maoni zangu
Kuna kuamini na kuabudu, vitu viwili tofauti.
iwapo nitasimama ama nipige magoti, lakini italingana na moyo wangu kama unaamini kile ninachouliza Mungu.
Ndiyo. Barikiwa. Kwa mafundisho ya Bwana Yesu alifundisha uabudu vipi?
Ndio maana nimekueleza.
Ndio na mimi nakuuliza.
Iwapo unajua kila mtu
Hebu subiri rafiki yangu. Sisi mafundisho ambayo tunakufundisha, Mwenyezi Mungu alituma malaika Gabrieli akuja amfunze Muhammad, Muhammad atufundishe ndio tufanye hayo maneno. Tusiende kichwa tusije tukapotea. Yesu alikuwa duniani, hakuwa duniani?
alikuwa duniani.
Kafunza mwabudu vipi?
Yesu alitufunza kitu moja, kumwabudu ni ile moyo wako, si kwa kufanya mitendo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Nikiinama hapa nikishujudu vile wewe unataka, na moyo wangu haumaanishi.
Wacha tumuulize. Ndiyo.
Ina maana gani?
Safi, mpe huyu tuulize Yesu ina maana gani?
Haya, 4 mstari wake ni wa 10.
4:10 Mathayo. Ndiyo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Aha.
Mathayo mtakatifu 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndiyo. Nani? Safi. Mpe. Ukisikia kwa maana imeandikwa, ni present ama ni future tense ama ni past tense? Imeandikwa.
Present continuous tense.
Imepigwa stamp. Mpe huyo amalize.
Imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Safi. Safi. Umwabudu peke yake. Mpe. Yesu anatoa amri, anayefaa kuabudiwa na kusujudiwa ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo pia wewe unafaa ufanye nini?
Na muabudu ni msujudu Mungu, si ndio?
Umsujudie. Kwa hivyo ukisujudu ndio unafanyaje?
Mimi nimekueleza.
Mimi sijakataa.
Iwapo
Wewe umenieleza, rafiki yangu nisikilize. Wewe umenieleza, sijakataa. Lakini maandiko ndiyo yaongee zaidi kuliko kunieleza.
maandiko imeandikwa na kila mtu anaelewa kivyake.
Ehe. Sasa hebu tufafanulie.
Kila mtu anaelewa kivyake.
Hebu chukua hiyo utufafanulie. Hebu tusomee utufafanulie.
Unajua nyinyi mlikuwa mmeenda study saa hizi mkijua mnakuja.
Mimi umenikuta hapa 100.
Hebu sikiliza. Hebu angalia rafiki yangu, mpe huyo nikuoneshe kitu. 3:15 waraka wa Petro.
Waraka wa Petero wa kwanza.
Ndio. Sikiliza Yesu anakuambia aje ukosema kauli hiyo.
Haya, waraka wa kwanza wa Petero 3:15.
3:15. Fanya haraka.
Hii hapa inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu.
Ndiyo. Wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza.
Piga wa pili.
Haya, wa pili hii hapa inasema mstari wa 15, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji.
Ndiyo.
Waraka wa kwanza wa Yohana wa Petero.
Wa Petro.
Waraka wa pili wa Petero 3:15. Haya, wa kwanza.
Hebu angalia wa kwanza 3:15 Petro, si Yohana.
Samahani, hii hapa inasema
Sikiliza hiyo rafiki yangu, Yesu anatuambia wewe uwe nini?
mwe tayari siku zote
Mkristo yoyote Yesu anamwambia awe tayari siku zote, si ati unajipanga, uwe tayari siku zote.
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini
Yaani wewe ukuwe tayari kunijibu mimi tumaini.
lililo ndani yenu,
Unijibu, usiniambie nilikuwa sijajipanga. Yesu amesema na nini?
tena kwa upole na kwa hofu.
Mpe. Yesu anasema wewe ukitembea unakuwa ukiwa kama komando. Yaani ukiulizwa vipi wewe unaamini vipi, usiseme hujajipanga. Unanijibu Bwana vipi, mimi naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi. Ndio Muislamu siku zote anaenda akijipanga. Ukimuuliza mbona mnasema Muhammad ni mtume, tunakupa andiko. Mbona mnasema Uislamu mnaenda kwa uzima wa milele, tunakupa andiko. Mbona mnasema Uislamu ndio njia, tunakupa andiko. Mbona hambatizwi, tunakupa andiko. Hatukwambii sijui ilikuwa Sisi tuko tayari siku zote. Na wewe Yesu amekufunza uwe tayari siku zote. Unasemaje twende kama Yesu msikitini na upeleke kichwa kama Yesu msikitini chini?
Mimi iwapo kuna kitu moja mimi najua.
Ndiyo.
Iwapo wewe Muislamu unamwabudu Mungu, pia mimi Mkristo namwabudu yule yule Mungu unayemwabudu.
Ndiyo. Sijakataa mimi, lakini maandiko inasema kuabudu ni kufanyeje? Tatizo ni hilo.
Lakini iwapo nitashujudu, lakini matendo yangu hayaambatani, ni nini maana?
Ndiyo. Sasa ndio nasema hivi. Angapi wasikiliza.
Hauna mahali unakimbia rafiki yangu. Kwa mujibu wa maandiko huwezi kukimbia. Tena sio mimi, mwingine. Unaamini Biblia?
Naamini.
Ikisema kitu utakubali, utakataa?
Nakubaliana naye.
Mpe 22 kenda Ufunuo. Sikiliza.
Haya.
Wewe huwezi kukwepa hiyo.
Kama ilivyoandikwa ninasoma.
Wewe unadhani ati sisi hatujaimba ndombolo ya Yesu na rap na reggae?
Tumerukaruka sana.
Tutakuimbia sasa hivi. Twende.
Inasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo.
Safi.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Angalia, Mimi na nani?
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Safi. Ndiyo. Mpe Mpe chombo.
Kitabu hiki.
Kitabu gani?
Biblia.
Na wewe umesema unafanyaje?
Naamini Biblia.
Na unaifuata?
Ndiyo.
Mpe maiki, sikiliza hiyo.
Wanaoshika maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
Safi. Mpe. Kama unafuata Biblia na unaifollow, sharti usujudie nani?
Mungu.
Unafanya hivyo?
Ndiyo.
Kupeleka kichwa wapi?
Sio kupeleka kichwa kivyangu.
Rudia tena, mpe arudie. Kivyako sawa, lakini kibibilia.
Lakini kwa matendo yangu.
Sasa kibibilia tutaki kivyako. Kivyako sawa, lakini kimaandiko. Kivyako sawa, unaweza kuoa bibi mmoja ukazini na wanne, hiyo ni kivyako, lakini kisheria ufai, kwani tuna tatizo. Soma hiyo.
Inasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo.
Safi.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule kunionyesha hayo.
Ndiyo. Mwenye Safi.
Akaniambia, angalia usifanye hivi.
Mimi na nani?
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki.
Safi. Mpe. Kitabu gani?
Sio Biblia.
Na wewe unashika? Mpe maiki. Kivyako sawa, lakini kimaandiko inasemaje?
Wamsujudie Mungu.
Mpe. Ikiwa unashika Bible na unaifollow, umsujudie nani?
Mungu.
Sasa lazima uanze kupeleka kichwa wapi ndio uabudu Mungu?
Kushujudu nyinyi kiviislamu,
Hebu Kikristo ni vipi kusujudu?
nyinyi Uislamu mnakubaliana kupeleka kichwa chini kushujudu.
Sio sisi, maandiko yote ya Biblia.
Ya Uislamu Biblia haijasema upeleke kichwa chini.
Wewe Nyakati wa Pili 7:3.
Haijasema upeleke kichwa chini.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Kusujudu maana yake ni nini? Ujui maana ya kusujudu.
Wacha tukufundishe.
Ungeuliza nini maana ya kusujudu? Tena sikupi moja, nakupa mingi. Twende.
Ndio maana tuko hapa. Inasema
Tuko hapa kwa ajili yako. Ndio kesho wahera usishike mtu mashati yako kufikishia.
Inasema hivi, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu.
Ndio. Safi. Maliza. Wewe angalia hapa. Maana ya kusujudu.
Wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni.
Wakasujudu Safi. Mpe. Sakafu iko wapi? Wapi?
Chini.
Wakasujudu mpaka wapi?
Nchi sakafuni.
Mpe. Wakafanyaje?
Wakaabudu.
Mpe. Kwa hivyo kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka wapi? Imeisha beti Mike Hussein.
Bali iko sawa.
Barikiwa. Kwa hivyo kusujudu lazima upeleke kichwa wapi?
Chini.
Hiyo ndio kuabudu na kusujudu.
Sasa mimi swali langu kwako ni yupo Mungu, si ndio?
Leta. Ndio.
Mungu mmoja.
Wewe unaamini ni mmoja?
Mimi naamini hivyo.
Ana mtoto.
Anaye mtoto.
Sasa huyo si unaona, huyo si mmoja rafiki yangu.
Mpendwa.
Huyo ako na mshirika, wetu hana mshirika. Wetu ni yeye peke yake. Si mwanaume na si mwanamke. Sikiliza vizuri kwanza.
Mimi na swali kwako.
Kidogo.
Unapojiita baba, mtoto wako unamuita baba?
Nani?
Wewe.
Ananiita baba kwa nini?
Jueni wewe peke yako baba yake.
Safi kabisa. Kwa hivyo baba mdogo sio baba yake, sawa?
Si baba yake.
Barikiwa. Maana ya Yesu kuita Mungu Baba, na yeye akakwambia baba yetu uliye wapi?
Juu mbinguni.
Wewe na nani?
Mimi kama watoto wake.
Mpe maiki usome andiko, ukimbie hapa rafiki yangu. 6:9.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
Safi. Sikiliza wewe rafiki yangu, hapo ndio ulikuwa unakwama. Mungu wa Waislamu hana mtoto, hana mke, si mwanaume na si mwanamke.
Mungu hawezi zaa, hana sehemu ya kuzaa. Twende.
Habari ndio hiyo.
Ehe.
Inasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Hey. Safi. Aliye wapi? Mpe. Baba yako aliye wapi?
Juu mbinguni.
Wewe na nani?
Na Yesu pamoja.
Kwa hivyo wewe na Yesu baba yenu yuko wapi?
Mbinguni.
Sasa tatizo liko wapi? Mpe huyo, sikiliza hiyo andiko.
Ndio, hiyo ndio swali mzuri.
Haya, mpe huyo sasa, sikiliza hiyo sasa. Rafiki yangu unacheza. Soma hiyo.
Inazidi na kusema uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ndio. Safi. Mpe. Kwa hivyo Yesu anakuambia utukuze jina la nani?
La Mungu aliye mbinguni.
Linatukuzwa vipi? Nataka nikupeleke chuoni, zinatukuzwa vipi jina la Mungu? Litukuzwe jina la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo Mungu ako na
Si anaitwa Mungu?
Hiyo ni sifa. Sasa ndio hiyo umeingia. Hiyo ni sifa. Kama Said dereva wa nduthi, lakini ako na jina yake. Hiyo ni sifa. Maana ya Mungu ni sifa ya muumbaji, jina yake. Rudia tena.
Jina lako litukuzwe.
Mpe Jina la nani?
Jina lake.
La nani?
La Mungu.
Anaitwaje?
Mungu.
Sifa hiyo.
Hapana. Hiyo.
Mpe huyo.
Jina la Mungu amesema mzuri, rudia mwenyewe.
Mpe.
Jina lako litukuzwe.
Mpe. Jina la nani?
La Mungu.
Anaitwaje?
Mungu.
Hiyo ni sifa.
Ni jina ni gani?
Safi kabisa.
Jina ni gani? Kama sio Mungu.
Safi, safi.
Jina ni gani?
Umeuliza.
Amesema
Mimi nakupeleka nikuoneshe anaitwaje. Anaitwaje?
Nipeleke
Kabla ya kukupeleka anaitwaje? Unatukuza jina la nani?
La Mungu.
Una bahati rafiki yangu wewe, masaa ya msikitini imefika. Wewe rafiki yangu, wacha tutapanga hapa hapa hii wiki tuko hapa. Tufunge hii kanisa. Wabillahi tawfiki wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.